Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa kweli nimeona watu wenye furaha ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Basi kwa majina naitwa Mathayo Nnko. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nabii Angel na mama mzuri sana. Nisaidie kumsalimia jirani yangu, mwambie kama ni mama, mwambie tumepata. Unaweza ukawa na mama lakini hujapatia. Lakini wewe sio tu kwamba una mama, umepatia. Ninamshukuru Mungu sana. Nimekuwa na shauku kubwa sana sana ya kutaka kuja kwenu. Na tumekuwa nikiongea na mama yenu mara kwa mara. Tukapanga vikapanguka, lakini haya ndio majira ya Bwana yaliyo. Kila jambo la Mungu lina wakati na lina majira yaliyosetiwa na Mungu. Na kama vile kila mtu amevaa saa yake, kila mtu pia ana wakati wake. Kwa maana ukiona mwenzako ametangulia, asikupe pressure. Na mwambie saa yangu inakuja. Anaweza akatangulia na gari, kumbe wewe majira yako yamebeba ndege, utampita hapo. Haleluya. Msalimie jirani yako, mwambie uwe na moyo mkuu. Mwambie Mungu anakuwazia mema. Mwambie wewe ni kusudi la Mungu duniani. Wewe ni kusudi la Mungu duniani. Leo nitaongea na wewe kwa kifupi juu ya umuhimu wa sauti ya Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa sauti ya Mungu katika maisha yako. Kama kuna utajiri mkubwa, sio kuwa na vitu. Kama kuna utajiri mkubwa, ni uwezo wa wewe kumsikia Mungu. Umesikia kitu nimesema? Kama kuna utajiri mkubwa wa mtu, ni uwezo wake wa kuweza kuconnect na moyo wa Mungu kwa kumsikia. Moja ya kitu kitakachokufikisha kwenye ndoto zako na zaidi ya ndoto zako ni uwezo wako wa kumsikia Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni kwa sababu Mungu anajibu kwa kila maisha ya mtu. Na hakuna kinachoshindikana wakati Mungu amejifunua. Hakuna kinachoshindikana. Ukiona mambo ni magumu, Mungu hajatokea. Mungu akitokea, yote yanawezekana. Bwana asifiwe sana. Umbali utakao kwenda ni viwango vyako vizuri vya kumsikia Mungu. Kwa sababu Mungu anenapo, hata kama milango ni migumu namna gani, huwa inafunguka. Hakuna kigumu wakati Mungu amejifunua. Hakuna kigumu wakati Mungu amejiweka wazi. Haijalishi hilo jambo limeshakuwa gumu kwako kwa kiasi gani, sauti ya Mungu ni ufunguo wa kuingia kila mahali. Msalimie jirani yako, mwambie sauti ya Mungu ndio maisha yetu. Baraka za mtu kutoka kwa Mungu na baraka za Mungu kwa mtu wa Mungu zinaanza pale anapoanza kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anenapo sio sauti imekuja. Mungu anenapo ni maisha yamekuja. Mungu akitaka kubadilisha maisha yako hakuletei vitu kwanza, anakuletea sauti yake kwanza. Ndani ya sauti yake, sauti yake imebeba kila kitu unachotaka. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu anenapo kila kitu huwa kinafunguka. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili. Umuhimu wa sauti ya Mungu katika maisha yako. Umuhimu wa sauti ya Mungu katika maisha yako. Biblia inasema itakuwa watakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako Kwa bidii na kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia. Atafanya nini? Atakutukuza juu ya wengine wote. Kwa hiyo wewe unaona sauti, lakini Mungu anenapo ni utukufu wake umekuja. Mungu akitaka kukuinua kwa level yoyote atakaye kuinua, lazima akusemeshe kwanza. Ukitaka kujua unaelekea wapi, angalia Mungu amesema nini. Na ukitaka kujua unaenda kuwa nani, angalia Mungu amesema nini. Kwa sababu utakuwa kile Mungu ameongea. Na hakuna ambaye anaweza akasema no wakati Mungu ameshasema yes. Mungu akiongea, relax moyoni, kwa sababu hakuna ambaye anaweza akaenda kinyume na kile Mungu amesema. Mungu akiongea, shetani akiinuka ni kama balozi wa nyumba kumi anataka kupambana na sauti ya rais. Hawezi zuia. Hawezi. Ndio maana wewe ukitaka kwenda, tafuta sauti ya Mungu. Ukishaipata sauti ya Mungu, amini. Ukishaamini, yote yanawezekana kwake aaminiye. Yote. Yote. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akitaka kukutukuza katikati ya wengine, haleti kwanza utukufu, analeta kwanza sauti yake. Sauti yake inakunyanyua katikati ya wengi, inakutundika mahali ambapo wengine wote wanakuangalia kwa juu namna hii, alafu wanakushangaa ulipandaje pale? Kumbe ni sauti ya Mungu imekupandisha. Msalimie mwenzako, mwambie kuna mahali unaenda, mwambie watu hawataamini ni wewe. Inawezekana wamekukadiria kwa namna fulani, mwambie akupige picha ya asije akakusahau kama ndugu zake Yusufu walivyomsahau Yusufu. Unajua, kabla Mungu hajampeleka Yusufu kwenye maisha aliyotaka kumpeleka, alimletea kwanza ndoto, akamwotesha ndoto, alafu baada ya muda Mungu akaenda akamweka juu ya kile alichosema naye kwenye ndoto. Ukiona Mungu ameongea, ni viwango vimekuja. Sasa jirani yako mwambie Mungu akiongea, mwambie viwango vipya vimekuja. Viwango vipya vimekuja. Kwa hiyo Mungu anapotaka kumtukuza mtu, hamuinui kwanza, anamsemesha kwanza. Haleluya. Na ndio maana Mungu akishaongea, yajapokawia uwe na uvumilivu, kwa sababu tunarithi ahadi za Mungu kwa imani na uvumilivu. Kwa sababu Mungu akiongea hapa, kuna distance mpaka kwenda kufanya kile alichoongea. Lakini Mungu akisha kuongea ni kama vile nimekupa cheki ya kwenda kuchukua pesa na kusaini. Ukiwa na cheki una pesa tayari. Au cheki sio hela? Na kama nimesaini cheki ya milioni 500, ukienda barabarani unawaambia watu na milioni 500, watakwambia mbona una cheki karatasi? Mbona ni karatasi tu unaturingia nayo? Mwambie sio karatasi. Nikifika benki ndio utaelewa. Haleluya. Kwa hiyo sauti ya Mungu ni cheki iliyosainiwa, inasubiri tu majira. Majira ndio inaitwa benki, ili kile kitu kitokee. Majira yakifika kile kitu kitatokea. Unajua ndugu zake Yusufu walipomuona akasema, oh, yule mwota ndoto amekuja. Ngoja tumuone tuone kama ndoto yake itakuwaje. Mwenye sauti ya Mungu hafaki. Msalimie mwenzako mwambie mwenye sauti ya Mungu hafi mpaka sauti ya Mungu imetimia kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hakuna wa kukuua, hakuna wa kukuweka chini mpaka yale Mungu aliyosema yametimia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wanaweza wakakupiga Vita wanaweza wakakuinukia kama ndugu zake Yusufu, lakini hawawezi kuua ndoto zako ambazo Bwana ameweka ndani yako. Msalimie mwenzako, mwambie wakuua ndoto zako hajazaliwa.
Amen.
Wakuua ndoto za Mungu ndani yako hajazaliwa. Mungu akiamua kukutukuza hakuna wa kukushusha. Hivi naongea na mtu mmoja. Msalimie jirani yako, mwambie Mungu akitaka kukutukuza amekuletea sauti yake.